Prophecy.
Hapa nani ambaye amezaliwa Ujerumani? Do you have a person ambaye amezaliwa Germany? Kuna kitu ambacho nakiongea kwa dada kiko connected pia na wewe. You just stand up. Umezaliwa mwaka 1984 Disemba tarehe 15. Nilipokuwa nazungumza na dada pale kwa habari ya mtoto, then I saw a woman, sawa, eh? Na nikamwona anajifungua, lakini sehemu ambapo alikuwa anajifungua nilikuwa naona watu weupe, nikajua sio Tanzania, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Lakini nikawa najaribu kujiuliza ndani yangu itakuwa ni wapi. Then I saw a flag, nikaona flag, na nilivyoona hiyo flag nikajua ni Germany, umeelewa, eh?
Ndio.
Na nilipokuwa nikimwangalia yule mtoto nikaona kwenye paji la uso la huyo mtoto imeandikwa tarehe,
Ndio. Ndio.
umeelewa, eh?
Ndio.
Na nikaona mwaka 1984, nikaona mwezi wa 12, nikaona tarehe ya katikati ya mwezi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na nikawa najiuliza kwa Mungu, hii vision ina maana gani? Na Roho Mtakatifu akaniambia, nataka umhakikishie kwamba hatapata tatizo la kupata mtoto.
Amen.
Imekuwa ni thought ambayo inakuja kwako and you don't share, hujawahi kushare na mtu. Ni kitu ambacho umekuwa una peke yako unakuwa nacho na mashaka kwamba how could that be, how could that be, how could that be? Umeelewa?
Ni kweli.
Tena kwa kitu ambacho nakiona, haya mambo yataenda haraka sana.
Amen.
So you need to be very careful. Kuna mtu kashuhudia pale kasema hata hakutarajia. Umeelewa, eh?
Amen.
Hivi vitu vitaenda haraka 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 haraka. Lakini kitu kikubwa ambacho Roho Mtakatifu amekiweka ndani yangu ambacho anataka kukuhakikishia,
Amen.
hakutakuwa na changamoto
Amen.
kwenye eneo la mtoto. Kwa sababu nikiangalia ni kama kuna scenario ambayo ilikuwa imetengenezwa baada ya kuolewa,
Ndio.
na scenario ambayo ilikuwa imetengenezwa ingechukua muda wewe kupata mtoto, na ungeenda hospitali, kitu ambacho wangekwambia it's hormonal imbalance. Kwa wangekuwa wanakupa dawa, and it could take time. It could take time. Ashukuriwe sana Mungu leo huko kwenye hii madhabahu,
Amen. Amen.
kwa sababu hicho kitu kimekuwa reversed.
Amen.
Na kitu ambacho Mungu anaenda kufanya haitachukua muda, believe me.
Amen. Amen.
Believe me, haitachukua muda.
Amen.
Itachukua muda. Mama yuko wapi?
Yuko hapa Dar es Salaam.
Yuko hapa Dar es Salaam. Nataka umwombee mama sana kwa habari ya miguu.
Ndio.
Umeelewa, eh?
Ndio.
Ni kama kuna taka ambayo itaenda kwenye miguu. Sawa, eh? Kwa sababu namuona mama anapata shida kwenye kutembea. And wakienda wakimcheki watamwambia kuna tatizo kwenye magoti. And it's not godly. Umeelewa? Sio udhaifu wa magoti, it's a spiritual attack. Umeelewa? So take time. Ikiwezekana siku ya Alhamisi kwa wiki 3 fast kuhusiana na mama. Sawa, eh? Fast kuhusiana na mama. Muombe mama, funga hizo milango ya adui, alafu it will not happen.
Amen.
Nyosha mkono wako juu. Weka mkono wako kwenye tumbo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus Christ, it is well with you. In Jesus' name, amen.
Confirmation.
Naitwa Christina Labani, natokea hapa Dar es Salaam na Mbezi Beach. Ni kweli kama alivyosema hiyo tarehe, mwezi na mahali, kwa kweli ni German. Ni kweli kipindi hicho wazazi wangu walikuwa huko, kwa hiyo nilizaliwa huko.
Anahitaji
Lakini kwa sasa hivi niko Dar es Salaam. Na kuhusiana kuwa ameniambia kuhakikisha kwa Roho Mtakatifu kuwa baada ya ndoa tu sitapata matatizo, ni kweli hiyo kitu ilikuwa na hofu sana. Na kulikuwa na hofia kwa hali ya kibinadamu, kwa naona kama nimeshachelewa kuolewa nitapata matatizo katika uzao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kinanila, na nilikuwa sijawahi kumwambia mtu, nilikuwa sijawahi hata kushare na mtumishi.
connected
Lakini namshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu leo kwa kupitia mtumishi wake ameweza kunihakikishia. Na kweli siku kama hizi wiki kama mbili nilikuwa kabisa niko kwenye maombi ya kuhusiana na hilo jambo.
na sio kwamba imekuwa kama ni antena ya maisha.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, amenipa amani kabisa kwenye hilo jambo kuhakikisha kuwa kweli kila kitu kitakuwa sawa.
Sio mwili
Ndio.
way ambapo antena zinaweza zikatokea nyumbani kwako
Mama mara nyingi pia huwa anasumbuliwa, lakini sio na miguu peke yake. Saa nyingine anasumbuliwa na mgongo, lakini anapata attack sana sana, si za ajali, huwa anapata sana attack.
zinamtia mtu So kitu ambacho nakiona,
Kwa hiyo namshukuru Mungu na asante kwa Roho Mtakatifu ametoa maelekezo ya kufunga, nitahakikisha nafuata, na Mungu ni mwaminifu.
ninamuona huyu, lakini akiwa amekaa ninaona kuna kama vibration
Ndio. Napenda kutia kila mwanamke au kila kijana moyo, hakika Mungu anasikia na anajibu.
ambazo zinaenda juu, na before nilipokuwa nikimwangalia nilizani maybe ni mtumishi wa Mungu, lakini nikaona kinachokuwa connected nacho upande wetu.
Binadamu tunaweza tukaangalia kwa mazingira mbalimbali, lakini mimi shuhuda yangu hata ya process ya kuolewa yote nilipatia hapa hapa, na naamini hata na hii ya uzao kama alivyosema itakuja kuwa mtu yoyote, hofu ni ya shetani. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo kuwa kwa Mungu circumstances tunazoziangalia kibinadamu kwake hazi apply.
So I started to ask myself kwamba huyu agent ambaye anafanya purposely
Mungu wetu ni mwaminifu sana na anatenda.